Shalom shalom, mwana wa Mungu mahali popote pale unaponitazama. Kwa majina naitwa Apostle Justin Semba, na nimekuwa nikizungumza mambo mengi sana yanayohusu nchi ya Tanzania, na leo tena ninaenda kukwambia kile ambacho kitaenda kutokea tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Tukumbuke kabisa kwamba Watanzania wako wamejipanga na mambo mengi sana ambayo yanatarajiwa kutokea hapo mbeleni. Tukumbuke kabisa kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 ni siku ya watu kumchagua kiongozi yule wanayemtaka, na mpaka sasa hivi ninavyoongea viongozi mbalimbali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekuwa wakipita sehemu mbalimbali kwa ajili ya kunadi sera zao. Lakini tukiwa katika harakati hizo za viongozi kupita huku na kule kwa ajili ya kutamka kile ambacho wataenda kuwafanyia wananchi, tukumbuke kabisa kwamba yako mambo bado ambayo yanaendelea katika ardhi ya Tanzania. Kwa mfano kama wanaharakati mbalimbali ambao wamekuwa wanahamasisha maandamano siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 10, na mambo hayo yote yamekuwa yakiingiliana katika tarehe moja. Yaani tarehe 29 mwezi wa 10 ni siku ya kupiga kura, tutamchagua kiongozi ambaye tunamtaka, na watu wengi wanasema kwamba Samia Suluhu Hassan amekubalika kwa asilimia zote. Lakini wapo wengine ambao wanasema tarehe 29 hawaendi kupiga kura, wataenda kuandamana. Na leo mimi nataka niende nikakutahadharishe kitu kimoja, ya kwamba unapoandamana jua kabisa kwamba unahatarisha usalama wa uhai wako, unahatarisha usalama wa uhai wako. Na sisi kama viongozi wa dini hatutaki kuona damu zikiendelea kumwagika, kwa sababu furaha ya Mungu sio kuona watu wanakufa au mtu alikuwa ameumbwa na mguu mzuri alafu anavunjika. Hapana. Furaha ya Mungu ni kuona ya kwamba watu wanaona kabisa kwamba hapa ipo changamoto, wanaingia wanaomba. Sasa kuna watu wengine wanafikiri kabisa kwamba hivi vitu labda pengine ni masuala ya kimwili na sio masuala ya kiroho tena. Hapana. Haya masuala ni ya kiroho, na tunatakiwa tumuombee rais, tunatakiwa tuwaombee mawaziri, tunatakiwa tuwaombee wabunge wote, tunatakiwa tuliombee taifa letu. Kwa hiyo vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme na mamlaka za wakuu wa anga wa giza. Shalom shalom, barikiwe sana.